Moyo wangu unaniuma. Yaani nasikia hadi sio nilie kidogo, naruhusiwa kulia kwenye kamera?
Lia tulia.
Ah, machozi hayatoki ila moyo unaniuma. Nimeumia. Ah.
Ah bwana.
Hivi Yanga ina viongozi imara kiasi gani? Yanga ina viongozi wastaarabu kiasi gani? Yanga ina viongozi wavumilivu kiasi gani kaka?
Kwa nini?
Ligi namba 4 kwa ubora Afrika. Bingwa wa CRDB mpaka leo hajalipwa. Kaka, saluti viongozi wa Yanga. Hizi hapa.
Yaani
Wamekaa na hiyo siri. Msimu hadi unaenda kuisha. Yaani finali tu finali, si msimu. Msimu mzima timu haijalipwa, wamevumilia. Ah, kwa kweli viongozi wa Yanga, yani viongozi wa Yanga shikamoo.
unawapongeza kwa hili. Kutokulipwa unawapongeza?
Kaka, ni uvumilivu. Uliwahi kuona wapi ligi namba 4 barani Afrika kwa ubora? Msimu mzima bingwa hajalipwa, uliona wapi?
Sio kwamba ni uzembe wao wenyewe kudai labda.
Yanga kwani kudai ni haki yao? Kudai si inafahamika kwamba bingwa tena kiasi kishatengwa kwamba bingwa ni huyu atapokea kiasi hiki. Kwa wale wadhamini wa mabenki hawajui kazi zao. Mwenye haki ya kudai sio Yanga, ni bodi ya ligi. Sio wameingia udhabuni na wale watu. Kwani CRDB wameingia udhabuni na Yanga? Sio wameingia na bodi ya ligi na TFF? Wale ndio wameingia nao ubia wale.
Kwenye mazungumzo yake Ally Kamwe amesema kuwa hawatashiriki mchezo wa fainali kama hawajalipwa.
Kama hawajalipwa wameona sasa wadai kwa nguvu. Yaani kwa kweli ni aibu. Bodi ya ligi viongozi kabisa wapo pale imara. TFF viongozi mpo mpaka leo bingwa wa fainali bingwa hajalipwa. Ina maana kama bingwa hajalipwa, mshindi wa pili Nese tukiwa Patela, ina maana yeye hajalipwa pia. Mshindi wa tatu, ah, jamani aibu.
Hajalipwa pia. Sawa, kwenye moja pia amesema kwamba msimu ujao Young Africans hawatashiriki ligi kama mambo haya hayatarekebishwa. Nadhani ni sahihi?
Kabisa. Yaani unajua mimi nilikuwa najiuliza kwa nini Yanga wamemtaka katibu mkuu ajiuzuru alafu rais akamwacha?
Kwa nini?
Mimi najiuliza haya maswali. Ally Kamwe kanifungulia dunia. Unajua kuna faida sana ya kumsikiliza Ally Kamwe akiwa anaongea. Ally Kamwe haongei tu ili mradi, anaongea fact. Kumbe sababu ya msingi katibu mkuu ndo anasimamia chama cha marefa.
Ah, mchome. Kina Jeff Smart hao.
Akina Jeff Smart, sio akina Amina Kyando, akina yule Kefa Kayombo wako chini ya ule mwana. Na ndio maana Ally Kamwe amemind na Yanga pia kwa ujumla wamtaki. Inakuwaje madudu kama yale alafu yeye haamui? Umeona shughuli ilipokuwa. Kwa hapa mimi nimeamini kwamba Yanga wanaelewa wanachokifanya. Wakaja sababu ya pili, Almas Kasongo.
Kwa nini?
CEO. Kwa nini alishindwa kutafsiri? Mimi nikwambia ile dabi haijailishwa si na Mguto wala nani, mtendaji mkuu. Scope, unajua watu hawataki kutusikiliza tu sisi kwa umakini. Tunatumiaga muda mwingi sana kutoa elimu. Mimi Almas Kasongo kwa nini wamwache Mguto? Kumbe ndo mtendaji, CEO ndo mtendaji mkuu wa bodi ya ligi.
Bodi ya ligi.
Na CEO Almas Kasongo ndo aliahirisha, na ndio maana wamemtaka apigwe chini.
Yeye aliahirisha ndo akasema mchezo hamna au kikao kwenye.
Si mtendaji mkuu, kwani hizi barua za Yanga zinatokana na nani? Si mtendaji mkuu wa Yanga? Yeye. Na ile barua ameitoa yeye Almas Kasongo kama CEO mtendaji mkuu wa bodi. Na ndio maana wametaka naye aondoke.
Kugomea kushiriki ligi msimu ujao inatia dosari kwenye taifa letu.
Sana sana. Lakini kuna usemi unakwambia ngoja tuache kusema usemi kwa nyakati tulizonazo, nikisema mfano watu wataunganisha nukta. Ila kiukweli njia pekee ya kuokoa hii ligi ni watu wanaofanya mambo ya hovyo kuondoka kwenye mpira wetu. Mimi naungana na Yanga, na Yanga yuko sahihi kwa anachokifanya. Mimi najiuliza mbona bodi ya ligi hawa marefa hawasemi, kumbe sio kazi yao. Sasa kwenye kamati ya masaa 72 sijamuelewa kwa nini waondoke.
Baba wako na kamati hiyo ya bodi ya ligi.
Inawezekana na nyewe kuna sababu ya kuambiwa waondoke. Taisikiliza interview kwa mara nyingine.
Swala la bodyguard kuzuia basi lisingie uwanjani, umemsikia semaji amesemaje?
Basi sijamsikia.
Kwamba kuna kiongozi alizuia.
Bwana amesema kuna kiongozi wa serikali alipiga simu geti lisifunguliwe.
Inawezekana hili jambo.
Sasa si geti alikufunguliwa? Na anasema walimtaja kwenye kikao huyo kiongozi. Jamani, njoeni mtusaidie watu kwenye comment. Watanzania washindwi. Kuna uwezekano kiongozi wakawa wanamjua. Je, huyo kiongozi ni shabiki wa timu gani?
Na huyo kiongozi wa serikali ni nani na ana mamlaka gani ya kuwazuia watu wasifanye mazoezi alafu lawama wakaenda kupewa mabaunsa wa Yanga? Huyo kiongozi ni nani? Watazamaji, njoni kwenye comment mtusaidie, maana mimi kichwa kinataka kupasuka. Nishafikiria nikaza ni mimi. Ni mimi ndio huyo kiongozi nilipiga simu. Nafsi nasema so wewe Mchome, mimi sijapiga simu siku ile. Viongozi si ndo sisi?
Kiongozi wa serikali.
Sasa kumbe nani? Kwani wewe sio kiongozi wa serikali? Serikali ni nani? Serikali ni watu. Watu si ndo sisi? Lakini mimi siku ile sikupiga simu. Nimekiri nilikuwa bize na vitu vyangu na vikao vya serikali. Sasa watazamaji, mtuambie huyo kiongozi aliyepiga simu ni nani?
Kwa yale yote ambayo wametolea Young Africans msimamo wao, mapendekezo yao yote manne, bodi ya ligi wamesema kwamba hawezi kuyatekeleza leo hii, ni ya muda mrefu.
Yaani yale matatu
Ambayo ni
ambayo ni mtendaji mkuu wa bodi ya ligi ajiuzuru, liko ndani ya uwezo wao. Kuvunjwa kwa kamati ya masaa 72 iko ndani ya uwezo wao. Yule katibu mkuu wa TFF kujiuzuru. Yaani hizo ni vitendo vya masaa mawili, hata masaa mawili ni mengi. Wakamaliza. Hili la kubadilisha hizi kanuni, sijui bodi ya ligi iwe huru na nini na nini, hilo wamelielezea kwamba ni hitaji na ni takwa la muda mrefu. Haya matatu leo yanawezekana kutimizwa leo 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 leo. Na hata sasa nilichofurahi zaidi hata wakiyafanya leo tarehe 15 dabi hakuna.
Ndio nimetaka kuuliza, Yanga wamekimbia mechi sasa hapa.
Sio kukimbia, maandalizi hawajafanya. Sasa utawalazimisha?
Hawajafanya, walikuwa kambini.
Wamefanya maandalizi ya prison.
Sasa hii ligi itaisha lini?
Ili ligi itaishi sabaki, sikiza kwambie. Ratiba ziendelee. Mimi ninachoshauri, hawa watu waondoke, ratiba ziendelee. Umeelewa vizuri? Hii mechi moja waitafutie siku yao.
Bingwa akiwa ameshapatikana. Shida ndio hapo inakuja.
Bingwa sana anajulikana ni Yanga. Bingwa atangazwe, dabi ichezwe basi.
Kukimbia tarehe sio kusema kwamba hawajajiandaa kwa mchezo huo, kwani maandalizi ya Prison na Simba tofautiana.
Yaani sikiza nikwambie kitu kimoja. Scope bodi ya ligi hawa watu wamesababisha haya mambo kufika huku. Kwa sababu gani? Dabi iliahirishwa tarehe 8 mwezi wa 3. Si ndio? Tunavyoongea mimi na wewe leo ni tarehe 9 mwezi wa 6. Tarehe 9 mwezi wa 6, kuna miezi mitatu hapo wanaume walikuwa wanatishiana.
Mwezi wa sita.
Ina maana hichi kikao cha leo kama wangekiitisha mapema tarehe 15 dabi ingekuwepo mapema.
Kama wangekitisha,
Yaani ile papo imeahirishwa, Yanga baada ya kuonekana kwamba hachezi na nini, wangeitishwa mapema, wakakaa chini wakazungumza. Baada ya kuona kwamba Yanga matakwa yao wangekuwa washatekeleza, leo dabi tarehe 15 tungecheza.
mtu anaweza kaja na hoja akasema kwamba kwa haya ambayo wameyazungumza Yanga kwenye press, kwa nini asingeendelea kuyafanya siri ili mambo yakaisha kuliko kuchafua hivi?
Nisikilize. Yanga wana mengi tena, hayo walioyatoa kwenye kibubu chao ni robo, waendelee kuwakorofisha. Wewe ulikuwa unajua kama bodi ya ligi Yanga hajapokea nani hela ubingwa?
Hela ubingwa.
Na ametaja ubingwa mmoja. Yanga na vikombe vingi waga anashinda shinda hapa katikati.
Do.
Na tena sio kama amewasema bodi ya ligi, amewasema OCRDB walipe.
Kusema hivi hadharani. Na ukata pointi amesema pia.
Yaani iko hivi. Yaani sio Ally Kamwe pale katishia. Brother, msimu huu Yanga amepata alama kwenye mazingira magumu. Sio unanielewa? Mazingira aliyoyapatia Yanga alama sio ya kumkata point. Yaani bodi ya ligi msimu huu utasema walichagua bingwa awe nani, lakini ikashindikana kutokana na ubora wa Yanga. Sasa mtu aliyepata katika mazingira hayo, ukiuliza mashabiki wa Simba utasikia mbona wenyewe wana goli la mkono. Sasa kwenye magoli manne ukitoa moja kuna nini hapo? Si bado Yanga na sababu ile mechi Yanga alishinda goli 4. Haya, toa moja lile la mkono zibaki tatu. Bado si bado Yanga ana alama tatu pale. Lakini kuna mechi ambazo zinaisha Simba tumeshinda goli moja, alafu goli lenyewe la mazonge. Sio unanielewa?
Kuelewa.
Yaani sio goli 4 alafu moja ndo la mazonge, yaani ni goli moja hilo hilo alafu goli moja la mazonge. Unashangaa zinatoka penalti mbili, game inaisha 2-1. Hiyo penalti yenyewe kuamua mechi ya mazonge. Ndio maana watu wana mind.
Zanzibar kunaendeka?
Zanzibar bana, Yanga kwanza alipwe. Kisha alipwe hela zake, anatoa taarifa, jamani nimelipwa. Methali Yanga akilipwa anasema pamoja sana.
Bana, shukrani sana pamoja.